Moja, mbili, tatu, nne, tano. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawaja hapa niko mtaa wa Kuze na tuko na vijana wetu hawa, nafikiri mnawafahamu vizuri, ni wale wale ambao wameamua kuingia mitaani na kufanya usafi. Na juzi nilipokuwa nimerusha video katika maeneo ya Majengo, wakati vijana wa Majengo walipokuwa wakisafisha mitaa yao, alhamdulillah akajitokeza ndugu yetu wa kutoka nje ya nchi hii kwa jina anaitwa Abdul Aziz Abdul Qadir, akafurahishwa na njia hii wanaoitumia vijana wetu kusafisha mitaa na kuhakikisha mitaa iko safi, na akanitumia shilingi 20,000. Nikaonelea 20,000 kama hizi kwa vile kuwa niliwataja vijana wa Majengo na vijana wa Old Town, nikaonelea tuanze na vijana wa Old Town kwa sababu kwanza vijana wa Majengo sijawapata mpaka sasa, sina contact zao, na pia kwa vile kuwa niko karibu hapa nikasema tuanze na hapa, na kwa sababu ameniahidi kuwa atatuma tena amana kama hii. Sasa amana nyingine atakao kuituma inshallah tutaipeleka Majengo, lakini tutawakurubisha mandugu zetu wote wale ambao watakao kuiona video kama hii, wote makaribishwa kuwatia nguvu vijana wetu hawa kwa kitendo kizuri hiki ambacho wameweza kukifanya.
Naam, sisi kama Old Town Kuze Reclaimers tumeshukuru community vile mnavyotusupport. Alhamdulillah, si hatuna mengi ya kuzungumza, si tunashukuru tu sana. Alhamdulillah, ile support tumepata so far, tuendelee hivyo hivyo jamaa. Ona huu ufagio, hii ndo silaha kubwa hii ya uchafu bro. We mwenyewe toka nyumbani kwako na fagio yako hapo hapo nje ya nyumba yako, anza kufagia mwenyewe. Jirani yako akikuona naye pia ataiga. Alafu vijana wenzangu, mimi nitawaambia kitu kimoja, tushindaneni na mambo ya kheri sahii. Shafanya maovu mingi, tujaribu kushindana kwa mambo ya kheri sahii, tusafishe mitaa yetu wenyewe, tusisubiri watu wa nje. Sisi watoto wa Majengo, wa Kisauni, Bamburi, kote azeni nyinyi wenyewe vijana kusafisha mitaa yenu wenyewe. Si vijana peke yake, mpaka wazee wa mama, sote ni jukumu letu sote usafi. Shukran.
Ah, Timo Tap.
Halo.
Bismillah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kuzungumza ustadh wetu Ustadh Abu Shuraim na chairman wetu Jamal, sisi changamoto ambayo tunapitia kama tulivyotangulia kusema awali kuwa sisi clean up zetu ya kusema tunafanya kwa wiki mara mbili, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Sasa huwa ile kabla siku yetu ya clean up, siku kabla yake huwa tunajipanga tujue taingia mahali fulani ama mahali fulani. Changamoto ambayo tunapitia jamaa, kila sisi tukifanya usafi tunajibidiisha. Utakuta kina mama zetu wenye mataje majirani zetu wanaoishi katika huu mji, mtu atachukua taka atampata mtu atupe taka, na mtu hana kibali cha taka. Mtu atachukua taka nyumba hii hapa abwage nyumba ya pili hivi. Sasa hiyo ndio changamoto tunapitia. Alafu zile nyumba ambazo sio karibu karibu, utaona mtu anachukua pampers ya mtoto ama always zile pedo anazitupa nje ya manyumba, ambapo kwamba tutafundisha sisi kuanzia mwanzo, alislamu nadhif fatanadhafu fa inna la yadkhulu jannata illa nadhif. Mtu safi afaanze na yeye mwenyewe nyumbani. Hasa kwa nyumbani kwako pampers, pedi mastupa juu ya madirisha, si sawa hivi, si haki. Sisi tutaingia kila vichochoro kuangalia zile taka ambazo tutazipata ni pampers always, ama ni mtu anachukua taka jirani ampata mtu shilingi 20 30 aja kutupa mahali kwingine, apeleke mahali ambao pastahiki kutupa taka. Tujitahidi alhamdulillah, kwanza kufanya shughuli yetu ya kuchukua chukua taka kusafisha mitaa, tujitahidi, lakini tunajiomba jamaa community pia kwa ile jambo, na pia maimamu wetu wa misikiti tuwaomba kila mkitoa hutuba zenu, darsa zenu, mkiwajua mimbar, mtangaze kuhusu usafi, na watu pia kila misikiti watangaze kuwa watu wapeane taka, wahusika maalum wa taka. Mashehe zetu tuwaomba ili itakayowafikia mashehe zetu wote na wenye kutoa darsa, wakisimama juu ya mimbar waongee kuhusu usafi, waseme vijana wajitahidi, na pia wao watu wote kina mama mababa walioko ndani ya manyumba wape watu stahiki wanaochukua zile taka wasitupa mahali maalum, sio mtu achukue taka atupe mahali kwingine tupate kuudhi wengine. Sina zaidi ila shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa jamaa mtaniruhusu.
Shukran, tufurahi bwana, jazakallahu khair.
Inshallah, inshallah. Inshallah siku kufagia kama nimepata nafasi nitakuja inshallah.
Naam, siku ya Jumatano na Jumamosi inshallah.
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.